Sasa wake zangu, nyie ndo mtaangalia mnataka nini, eh? Siwezi kuwapangia cha kununua, maana nyie ndio mnahusika jikoni. Mimi nimewaleta tu, mimi ni mlipaji, eh? Lakini masuala ya kuangalia kinataka kipikwe nini, nyie ndio mainjinia. Kwa hiyo nyie mtachagua, alafu mimi nitalipia. Nyie ndio mnaopika, kwa hiyo mimi nawasikiliza, alafu mimi natoa mtonyo kulipa. Naanza na bi mkubwa.
Hapo mimi nataka nazi, nataka machungwa, ndizi, maembe, mchele kilo 3, viungo pilau, mdalasini na iliki.
Ala. Ehe, na weye
Mimi mume wangu ninunulie tu mchicha na utapitia pale ukanunulie fungu la samaki, kwa sababu mume wangu mimi najua sasa hivi hali yako sio nzuri. Kwa hiyo siwezi kukukomoa. Mimi mwenyewe nataka kuishi na wewe, nataka nile. Kwa hiyo nitapotumia hela yote uliokuwa nayo, hela yenyewe ndogo hiyo, nitaongeza majukumu mengine ambayo haiwezekani. Kwa hapo mume wangu utanichukulia tu mchicha, tutaenda pale kununua tu fungu la dagaa basi. Mimi nitatosheka.
Weye umefundwa. Hili limekaa utafikiri linyonya damu, linawaza tu kula ovyo, uangalii hali ya mmeo. Unasema na hapo najua ulikuwa unaelekea kutaja na minofu ya nyama, unataka sijui ni karoti, hujatulia mchele kilo 3, mchele kilo 3 unapeleka wapi wewe, eh? Ndio maana nakwambia kila siku, acha leo ya kitokolo kwinyo, na wewe kwenu hujafundwa. Mke wangu umefundwa, nafurahia kwa
Uko sawa mume wangu? Pemba. Mume wangu.
Umepaliwa wewe, maana unaongea sana wewe. We Mpemba wewe. Wewe beba mumeo bana. Wewe mbebe mumeo bwana.
Hey, karibuni. Marhaba.
Habari?
Salama. Vipi shemeji?
Salama. Vipi hali ya mgonjwa?
Ah, mgonjwa bwana, jana hali yake ilikuwa sio nzuri. Ila tunashukuru leo tumeamka kidogo anakunywa maji, hata anaweza hata kuongea. Tuneni karibuni basi ndani mkamuone.
Uko ndani?
Ipo ndani karibu. Karibuni ndani.
Kunywa hata maji?
Anaweza kunywa maji.
Jamani, haya.
Taratibu shemeji, eh? Mume wangu utapona.
lo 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 lo
Mweke vizuri hapa taona.
Egemea. Egemea.
lo lo
Usijali kaka, utapona.
lo, mdogo wangu umekuja,
Nimekuja kaka. Tuko pamoja. Usijali, utapona.
nashukuru kwa kuja,
Nimekuja, usijali.
asante mwanangu Labia. Babako ndo naondoka hivi, hujapata hata mume.
Baba, useme hivyo.
Nilitamani nikuone ukipelekewa moto mpaka ukipata mtoto kabla sijafa,
Usiseme maneno hayo mgonjwa.
Yaani shemeji, haya ndo maneno
eh?
Subiri.
yake tangia jana usiku hivyo hivyo anavyoongea.
Subiri.
Baba, useme hivyo. Kumbuka maneno yako yananiumiza mimi.
Kaka, wewe utapona uso wakati wake. Mwanao utamuona, atapelekewa moto na utaona wajukuu tele. Moto utaona atapelekewa na utapata wajukuu. Sawa kaka.
Unajua hakuna la kaa kukutana na binti yako asubuhi ana kitumbo. Unajua kabisa huyu usiku wa kulala alikuwa akipelekewa moto.
Usijali, ndoa yake utaiona na moto atapelekewa kama unavyotaka na wajukuu utapata, sawa. Mbona uombei mwanao mkubwa huyu?
Ba mdogo, mimi kuniona eti napeleka moto, mwambie baba.
Mbwa akasolo mkia, unapeleka moto sio ni matokeo.
Wewe wapi wewe? Peleka moto gani?
Wewe na mama yako nyie akili zenu sawa nyie.
Jamani. Kumbe bado mko hai eh. Ui. Shogangu. Pole mwana, imekuachia zigo hilo. Mwenza nimeenda huko kugombana, si unajua kakusha damu. Kuna mtu kaniletea bauza uza mimi tena. We, nimemnyuka. Nikanyofoa nywele mfukoni. Nikamwambia we na
Tusalimiane kwanza shemeji yangu.
Semaji kumbe upo wewe?
Nipo.
Pole mwaya. Sija kuona. Na watoto. Hey.
Mdogo wangu, wanangu, kapumzikeni, nataka niongee na wake zangu kabla sijakata uhai. Nangu Dabia,
Labia, nenda ndani baba.
nakuahidi kabla sijafa nitapiga stori na wewe. Sawa mwanangu?
Nauma leo.
Naumwa pote, yani hakuna pa afadhali. Wake zangu, mimi nimeona kali nisije nikawaachia masononeko na maumivu hali. Namuona kabisa Israeli. Kwa kusema hilo, bi mdogo, ni lazima tumpe bi mkubwa kwanza nafasi ya kuchagua yeye, vitakavyobaki utachagua wewe, sawa? Na kusikiliza bi mkubwa.
Yaani hapo tu mume wangu bila kupoteza wakati. Na nilijua tu nafasi lazima unipe. Kiwanja cha Chanika kile cha kwangu. Na hilo halina pingamizi. Kibanda cha chipsi kile cha Kariakoo cha kwangu. Sawa? Tunaelewana nadhani bi mdogo eh? Kingine, yale mashamba kule ya tumbaku yale. Njia kwenda Mbeya kwa ndugu zangu. Ya kwangu. Labda kaniongeza ongeza labda nyumba ya Masaki na kwa shamaliza.
Ala, na nyumba ya Masaki unaitaka.
Baba, nitaka nini tena?
Basi nashukuru kwa kuwa umekuwa muungwana, umewaachia na wenzio wapate.
Swada.
Ehe, na we bi mdogo,
Mimi mume wangu, mimi naamini wewe huwezi kufa kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anaamua. Mimi kwa imani yangu naamini Mungu atashusha sheni yake na utapona, utakuwa mzima kama watu wengine. Mimi mume wangu sitaki urithi. Mimi nakuombea tu dua upone basi. Alafu mume wangu, kufa kupo na kumeumbwa, lakini usipende kusema mimi nitakufa nitakufa. Kufa wewe huwezi kufa kwa sababu wewe upo unaumwa, eh? Lakini kuna mwingine anaweza akafa akakuacha wewe mgonjwa. Kwa hiyo mume wangu, swala la kusema wewe utakufa liache, usipende kusema hivyo. Na mimi kwenye masuala ya mali, mali hazina thamani. Wewe mume wangu ndio wenye thamani katika maisha yangu mimi. Hayo majumba, viwanja, mimi vitanisaidia nini? Mimi kikubwa ninachoamini ni wewe kuwa hai na kupona ugonjwa wako ambao unakusumbua. Nakuombea tu kwa Mungu upone basi mume wangu. Mimi sitaki chochote kutoka kwako. Nataka tu uhai wako na maisha yako, mimi ndio nitaenjoy kwa na dunia hii.
mke wangu, wake zangu, narudia tena, wewe umefundwa. Yaani wewe umefundwa, na ndio maana halisi ya kuoa Mzalamo. Najuta kuoa fuko la simenti hili, muda wote limekaa linawaza nife. Kwa taarifa yako ilikuwa testi, mimi siumwi wala nini. Unatoa macho utafikiri Konde Gang. Liangalie, umekaa tu unawaza viwanja, na hicho kiwanja hicho unakiwaza ndio ukifa wewe tutakubeba tutaenda kuzika kule, ndio ofa yako. Na kwa hili lililotokea, umeonyesha kweli wewe una upendo na mimi. Kile kiwanja cha Chanika na kigawa mara nne. Sehemu yako wewe, sehemu ya mwanangu Labia, sehemu ya mwanangu Jicho na sehemu ya mdogo wangu. Mdogo wangu nani Dunga Mawe. Wewe utakaa hapa utasugua, wewe utasugua mpaka utasugu sugu. Black wahid wewe, qalbu wahid. Na kwa ofa ya leo nakwambia tangulia ndani nje tule laha, nje nikupeleke moto.
Haya mume wangu.
Tangulia kabisa, jiandae, mimi nafika tunapeleka moto, mpelekee moto, mpelekee moto. Huyu kijana dimba vizuri. Na kwa lilo lako libaya unabaki kama mlinzi, kalibu wahid, mbwa mmoja we, fuko la simenti.